Bwana Yesu, ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya sifa hii iliyofika kwako, ikawe manukato katika kiti chako cha enzi, na yeyote asishiriki utukufu wako. Watu hawa wanakuamini, watu hawa wanakupenda, watu hawa wamejitolea kuwa katika upande ule wa wanaokuinua na kukusifu katikati ya upinzani wa mashetani, majini, mapepo, manabii wa uongo, mizimu, lakini hao wamechagua kukuinua wewe. Pokea sifa ya mioyo yao. Wamelitaja jina lako tangu mwanzo wa ibada hii. We Yesu, uinuliwe na utukuke na usifiwe. Teka mateka, ili jina lako liendelee kusifiwa katika jina la Yesu. Amen. Katika kitabu cha Isaya, nataka nianze pale sura ya 29 mstari, Samuel nisaidie, wa 12.
Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea,
Akili za watu wao wenye akili zitapotea.
na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Lakini ule ufahamu wa watu wao wenye busara utafichwa.
Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae?
Nani atuonae? Nani anayetujua?
Ninyi mnapindua mambo.
Glory to God. That word I like. Ninyi mnapindua mambo.
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama kile kinachofinyangwa, kama udongo?
Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga.
Yaani chungu kikae pembeni kianze kumkosoa aliyekifinyanga.
Hakunifinyanga huyu.
Eti chungu kiseme wewe hukunifinyanga?
Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba.
Au kile kilichoumbwa kikae pembeni kimkosoe yeye aliyekiumba,
Yeye hana ufahamu?
kiseme yeye hana ufahamu.
Je, si muda mdogo uliobaki, na Lebanoni itageuzwa kuwa shamba lizaalo sana, na lile shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu? Na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo,
Katika siku hiyo. Kwa nini nasema haya maneno? Nimwambia mtu mmoja juzi kwamba namshukuru Mungu kwamba sasa ninayaishi maandiko. Wakati mwingine unaweza ukaiona hii Biblia kama novo au kitabu cha watu wengine, lakini unapoendelea kumsogelea Mungu unafikia mahali unaishi maandiko, na ukishafika kuishi maandiko unamkaribia Mungu. Ukimkaribia Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza.
Macho ya vipofu yataona katika Samueli.
Katika upofu.
Maneno haya ni makubwa ukiyapa fahamu zako. Hapo juu anakishangaa chungu kinachomkebehi muumbaji, na ndio maisha tunayoyaishi leo Tilwai. Watu wamefinyangwa na Mungu kabisa, wana mikono na sura ya Mungu kabisa, wana picha ya Mungu kabisa, alafu eti wanakaa pembeni na kumuona Mungu hawezi na kumkosoa.
Anazungumza, anasema udongo unaweza kumkebehi mfinyanzi. Anazungumza katika Yeremia, ni kama chombo kilichopo katika mikono ya mfinyanzi. Anasema kinapoharibika hukifinyanga kama yule mfinyanzi anavyotaka yeye. Mimi nataka niwape uhakika juu ya Mungu, msiumbishwe na mtu yoyote. Nasema msiumbishwe na mtu yoyote. Huku duniani huku kuna udongo, mfinyanzi ni mmoja. Awe ni Freemason aliyepitiliza, hana jicho la shetani, ana jicho la Mungu, yuko mikononi mwa Mungu. Na nataka tuitiishe dunia irudi kwa Muumbaji. Narudia, nataka tuitiishe dunia irudi kwa Muumbaji. Watu hao wamefika mbali sana, lakini namuona Yesu akilipiza kisasi ambacho sio cha kawaida. Naiona mamlaka ya Baba yangu ikifunuliwa kwa namna inayotisha. Nasikia kuogopa, nasikia kunyenyekea kwake. Uwezo wake sio wa kawaida, mamlaka yake sio ya kawaida, na nguvu zake sio za kawaida. Juzi nilikuwa napigiwa simu. Napigiwa simu na mzee mmoja mwenye umri kama miaka 92, 93. Anasema, nataka nikuonyeshe kwamba Dorcas ni mali yangu tangu akiwa mdogo na hutakaa umpate. Mnisamehe, sometimes nitaongea vitu vitakavyowachanganya kidogo. Ni kwa sababu ninapohubiri hapa, wanangu, sizungumzi juu yenu tu, kuna hiki nataka niisaidie dunia pia. Yule mzee akaongea na mimi nikakata. Lakini pia anampigiaga mchungaji Mavoa, kweli si kweli? Anampigiaga Allen, kweli si kweli? Asanteni. Kwa sababu sometimes ninapozungumza wakati mwingine unaweza ukafikiri inakuwaje. Sasa akaniambia Jumapili naona ulitaka kunizalilisha, nikakuwahi kabla hujanizalilisha. Na kweli I was there. Nilikuwa nimefikiri tu kwamba nikishasimama tunaanza spiritual warfare. Ile nawaza kichwani, naona anachukua watoto anaenda nyumbani. Nikamwambia wenzangu, mwahini yule yule sio Dorcas, kuna roho inayoishi ndani yake. Nimekuwa nikizungumza kwamba Yosia, unaweza ukawa wewe lakini ndani yako huishi wewe. Nimepiga kelele miaka 7. Siku moja nikiwa kwenye ndege Neema, mchungaji mmoja, sitamtaja jina kanisa gani, lakini la kiroho, wakati naongea mambo akaniambia, hivi pastor unaongea nini? Hivi kwa mfano ukisema nafsi ya mtu inaweza siwe ndani yake, kwa hiyo inakuwa wapi? Na kinachobaki ni nini? Akanisikitisha sana. Akanisikitisha sana. Sasa unaweza ukawa mwili ni wewe, ila ndani yako kuna kitu kingine kinachoishi. Nina maandiko yanayonipa ushahidi juu ya mambo haya. Maandiko yanasema nyakati hizo zitakuja, Mungu ataimimina roho yake ndani ya wote wenye mwili. Sasa jiulize, kama roho wa Mungu anaweza kumiminwa akaingia ndani yako, ya kwako itakuwa wapi? Mungu alitaka roho yake, roho yako ipishe roho wa Bwana ndiye atawale ndani yako, ili yule roho wa Mungu aliye ndani yako ashindane na roho za shetani ndani ya watu. Sema amen. Kwa hiyo akaniambia hutamweza. Nikamwambia, anaitwa Diego. Nikamwambia Diego, kuna mwanadamu alishawahi kumshinda Yesu Kristo? Akasema hakuna, ila ninajaribu kama nitaweza. Ninajaribu kama nitaweza. Nikamwambia unijibu vyema. Maana neno kujaribu ni kujaribu, sio kufanya. Ni kubahatisha. Akaniambia nitakuonyesha. Nikamwambia ninakosa gani? Akasema umenitumia watu weupe wamesababisha madhara makubwa. Nitakatisha hiyo story. Lakini kilichoniuzi, akamwachia. Alivyomwachia akaja ofisini. Kuja ofisini akanipa story yote ilivyokuwa, alikuwa wapi na nini kinaendelea. Alafu akaniambia, Pastor, naongea mimi Unihakikishie, hivi naweza kuishi bila Diego? Nisaidie na usikasirike ninavyokuuliza hivyo, kwa sababu kibinadamu nimechoka, nataka unisaidie. Watoto wangu wanaletewa pombe wanakunywa na kuvuta sigara mbele ya macho yangu. Pastor, kuna vitu vya ajabu vinaendelea ambavyo katika hali ya kawaida, nisaidie. Kama hakuna uwezekano basi niwe upande wake, lakini kama kuna uwezekano nisiwe upande wake. Nikamwambia sasa wewe kaa pembeni. Nikachukua diary yangu nikamwandikia Diego barua. Nikaandika barua, nikamwandikia barua physically. Nikaandika barua pale chini pale, nikaweka care of Yesu Kristo. Nikaiweka kwa bahasha, akanipa jina lake, nikampa, akaondoka. Anasema kabla hajafika kwake Diego akamtokea, akachukua ile barua, wakaenda kusoma. Wakaenda kusoma. Walivyoenda kusoma, kuna mtu mmoja wa ajabu hapa Kisongo ambaye nitamkanyaga na miguu yangu miwili. Wakaenda kusoma, wakamwambia yule mtu hapa Kisongo, huyu binti atoke kwa Orche aje kwako, maana wewe hutamsumbua katika mambo ya kuolewa na mimi wala kufanya hiki, ila utampa pesa. Kwa hiyo akarudi baadaye akaniambia niruhusu niende kwa yule mtu Kisongo. Nikamwambia yule ni pamoja na wakina Diego, lakini Yesu Kristo ni zaidi ya wakina Diego. Akaondoka akaenda. Alivyoenda akaniambia, sasa nataka nikufanyie kituko ambacho huyo binti atakuchukia hata kupenda maisha yako yote. Kama utakufanya nini? Akasema ninamuingia, alafu atachoma nguo zake zote, alafu nitamwaminisha kwamba watumishi wako ndio walikuja wakati hayupo, nafsi yake wamechoma nguo zake zote, atakuchukia hata kanyaga kwenye hiyo nyumba yenu, yani hapa hata kanyaga hata siku moja. Nikamwambia fanya unachotaka kufanya, maana kila makusudi na mpango wako Yesu anaujua mwisho wake. Mimi jana niko mahali, mchungaji ananipigia simu, ananiambia eti niambie ni nini, maana nimeona simu zake nikawa sipokei, najua ni nini kinaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia naona kuna kitu kinatokea, nampigia pastor simu hapokei. Lakini hapa nilipo niko kwenye kifusi hapa, naona nguo zangu zote zinawaka moto, zinaungua, magauni yangu, lakini sioni mtu anayeziunguza. Ni nini kinaendelea? Kwa hiyo nikamwambia tu mimi sina habari, lakini nikaja kujua kwamba mchungaji akaniambia kitu gani kinaendelea.
Okay, baadaye nikapokea simu, yule mzee akaniambia sasa tuma watu wako, wasaidizi wako, tena anawajua majina. Huyu bwana mdogo mumuombee sana, aliyeshika kamera ni wanted. Tuma watu wako ili waje washuhudie kinachoendelea. Wakatekeleza. Baadaye binti yule akanipigia simu akaniambia, kwani ulikuja hapa kwangu? Nikamwambia sijaja. Mbona Diego niambia umekuja umetuma watu wako wamechoma nguo zangu? Nikamwambia nguo zako zimeungua. Akasema nimebaki na kanga niliyojifunga na blausi, sina nguo hata hii hata moja. Ninapomuuliza baba mkwe, maana kaka ni baba mkwe, kwamba baba, kuna watu walikuja hapa kuniunguzia nguo. Eti anasema nikashangaa, eti namjibu baba kwamba ulisema zimeliwa na panya wakati unachoma nikakuacha. Alafu Diego anasema ni wewe ulituma watu. Nikamwambia muulize baba mkwe kama nilikuja. Anasema sasa naomba nisiulize maana nitajiaibisha. Kilichokuwa ndani yangu si mimi kikafanya mambo hayo. Hao watu wanafanya vituko sana. Wamekuwa wanamuingia huyu binti. Wamekuwa wanamuingia huyu binti huyu, alafu ana behave vibaya huko shuleni. Sasa hivi mkuu wa shule anamchukia sana. Wanamuingia alafu ana behave vitu vibaya sana. Na nia yao wanataka apate mimba physically ili jina la Bwana litukanwe hapa Lift Him Up Church. Nawaambia hayupo mwanaume atakayetekeleza hilo.
Kwa hiyo wana mbinu, wanaweza wakaingia mme wako, wakaingia mke wako, wakaingia mtoto wako, wakaingia mtu wako ndani yake, wakafanya vitu vya ajabu. Alafu we ukaja kama mzazi ukaanza kusema mtoto wangu ameharibika, mume wangu ameharibika, mke wangu ameharibika. Ndio maana mimi nilimchukua Baraka siku moja, yuko wapi? Mkimbia uje hapa, mfano wangu nataka niurudie. Ulikuwa umekaa hapa, sitasahau klipu hiyo, huwa naiangalia. Ulikuwa umekaa hapa, nikaja nilikuwa na mzigo wa Roho Mtakatifu ndani yangu, nikakugusa. Nilivyokugusa ukasimama, nikasema hivi, jamani, mnayemuona sio Baraka. Wangapi mnakumbuka? Yaani mnachokiona sicho Baraka. Baraka ni huyu anayekaa huku wapi? Huku ndani. Huyo wa ndani anaweza akang'olewa au akawa yupo akafanyishwa kitu kingine chochote. Ndio maana Mtume Paulo anasema msiangalie vinavyoonekana bali vile visivyoonekana. Maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya kudumu. Nataka uwe na macho ya kiroho ya kushughulika na visivyoonekana ili utengeneze vinavyoonekana. Nataka ushughulike na uchumi wako katika level isiyoonekana ili uweze kudhihirisha ushindi katika vinavyoonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa akaniambia sina nguo ya kuvaa, hata kanisani siwezi kuja, nibaki na kanga, nibaki na tishi, na kiblouse kimoja. Alafu yule mzee akaniambia sasa okay, nitakuonyesha mimi ni nani. Nitakuonyesha mimi ni nani. Nitakuonyesha. Na kweli nimeanza kuona visaini vya kuonyeshwa, lakini nataka nikuambie mimi sionyesheki kwa sababu sifanyi kazi ya Eliyewaha, mimi nafanya kazi ya Yesu. Sema amen. Ni watu wanaweza wakamuingia mtu. Sitaki kusema mambo mengi, lakini juzi niliona mambo ya ajabu, niliona vitu vya ajabu. Wangapi wanakumbuka Jumapili tulikuwa tunamuombea binti yetu hapa mpaka tulikuwa tunataka atoe vitu fulani? Mnakumbuka wanawake? Ile siku ilishindikana, tulimaliza saa 12, ilishindikana. Lakini Yesu ni mwanaume wa wanaume. Siku ya Jumanne Mungu akafanya miujiza. Walimwekea, wanataka huyu awe msagaji, awe mwanaume. Katika masomo yangu wiki hii nitakufundisha vitu vya ajabu sana. Nitakufundisha vitu vya ajabu sana. Kuna ibada zimetungwa duniani za kuwapa watu utajiri, kuwafanya kuwa mabilionea. Ukisikia ulawiti sio tamaa, ukisikia usagaji sio tamaa, zile ni ibada za kuwapa watu fedha. Lakini ashukuriwe Bwana, tutainenea dunia, itatusikia, tutapinga hizo roho kwa gharama yoyote ile. Sema amen. Wamemwandalia kabinti kule shuleni, Noela. Mkisikia tabia mbaya ya huyu, jueni ni Margaret, sio Gertrude. Na waomba sana, sio yeye. Ana wiki ya pili, sio yeye, amepretend. Juzi ndio nikamshika Margaret, akawa wazi, akasema ni kweli, nilikuwa ni mimi, nacheka kama yeye, nafanya kama yeye, lakini kwa ndani yake tuhakikishe kanisa linaibika, awe na tabia mbaya, awe mjamzito, tukukomeshe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanataka awe msagaji, awe msagaji, awe msagaji. Na ndani yake walimwekea vitu vya ajabu, vile havitaka kuvizaa pale, alivizaa. Unajua amezaa nini? Amezaa mbegu za mwanamume zilizofungwa kwenye mapulizo, zipo pale ofisini, za kumgeuza yeye kuwa mwanaume. Nasema uongo? Nilikuwa na nani? Wewe? Joy, uongo ukuona? Si mlikuja na Baraka mliona? Na wewe Baraka si uliona? Zimefungwa na pulizo ndani ya mwili, mtoto analia. Yesu akaingilia kati, akazaa ili asiwe mwanaume na maagano yao yasifanikiwe. Na nawaambia katika jina la Yesu Kristo, hapa patachimbika, hapa patachimbika, hapa mpaka dunia ishike adabu. Kwa hiyo ninajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, na niko tayari kumuona Yesu akifanya kazi. Vingine sitakutajia maana havisemeki. Cha msingi ujue, kila pando asilolipanda Bwana katika maisha yetu Lazima litang'olewa.
Je, ni